Kila binadamu huzaliwa na adabu. Ukishindwa kuishika adabu kwa hiari yako, waja wenye ulimwengu watakukumbusha kwa maneno machache ambayo ni shika adabu yako.
Umri unaenda Nora, lazima uijali kesho yako.
Nitapambana kadri niwezavyo ili kuweza kutimiza ndoto zetu.
Kakaangu, mwanamke akishaamua jambo lake huwezi kabisa kumbadilisha.
Kwa nini hutaki kukubaliana na ukweli? Naomba uniache.
Mapenzi yanauma jamani, mapenzi yanauma. Mamlaka kumpiga dada yangu umeyatoa wapi?
Tafuta mume mwenye maana akuoe.
Umefanya haraka sana rafiki yangu.
Yaani mambo bila ya wazee huwa hayaendi.
Nilikuwa natamani nije kwenu niwaulize nyinyi marafiki zake, labda mnaweza mkafahamu.
Na ukijichanganya kwa mpenzi wako unaweza ukajikuta unaitwa shemeji. Sawa.
Leo unaonekana huna uchangamfu kabisa. Vipi, kuna tatizo gani?
Subiri akili yangu ikae vizuri.
Mimi nakuwa na mwanamke kwa sababu ni lazima tu niwe na mwanamke, lakini sio tu sababu nampenda.
Bwana kweli kabisa.
Hakuna kitu chenye thamani katika maisha ya ndoa kama upendo.
Siwezi kufanya ujinga huo.
Mapenzi ni muhimu katika maisha yetu sisi wote, na unatakiwa kuishi na mtu unayempenda.
Tena mwanamke akijua unampenda, ndio utakuwa umejikokea moto utakaokuunguza wewe mwenyewe.
Kufanya hivyo sio sawa.
Nakupenda sana mume wangu. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu.
Nora, sitaki uondoke. Tafadhali. Naomba usiondoke. Mimi nimeshakuzoea.